Mtazamaji, katika makala maalum ambayo inaangazia kwa kina mambo mbalimbali yaliyojadiliwa katika mkutano wa 36 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Bara la Afrika SADC, mkutano ambao ulifanyika katika mji wa Mbabane nchini Swaziland. Katika mkutano huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli aliwakilishwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
United Republic of Tanzania, representing the chairperson. Next on the line.
Ujumbe wa Tanzania katika mkutano wa 36 wa SADC uliongozwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye alifuatana na Waziri wa Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa Dr. Augustine Mahiga, Charles Mwijage, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Balozi Amina Salum Ali, Waziri wa Viwanda, Biashara na Masoko wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Balozi Azizi Mlima, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki, aliyeongoza ujumbe wa Tanzania katika ngazi ya maafisa waandamizi wa serikali kwenye mkutano huo. Kabla ufunguzi rasmi wa mkutano wa 36 wa SADC mjini Mbabane, Swaziland, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan alihudhuria mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama unaojulikana kama SADC Troika, ambapo Tanzania iliteuliwa kwa mwenyekiti wa asasi hiyo kwa mwaka mmoja. Mkutano huu wa SADC Troika ulijadili masuala kadhaa ikiwemo hali ya siasa na usalama katika kanda hiyo, uimarishaji wa demokrasia katika nchi za SADC na masuala ya upatanishi na utatuzi wa migogoro. Kando mwa mkutano wa 36 wa SADC, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa Dr. Augustine Mahiga anaeleza mambo kadhaa yaliyojadiliwa katika mkutano huo.
Lakini katika kikao hiki kulikuwa na maamuzi ambayo yanaigusa Tanzania moja kwa moja katika jumuiya hii yetu ya Kusini mwa Afrika, yani SADC. Ndani ya SADC kuna kitengo au kinaitwa asisi ambayo inashughulikia masuala ya siasa, ulinzi na usalama. SADC iliona umuhimu wa kuwa na asasi hii kwa sababu historia yake, SADC ilianza kama chombo cha ukombozi, na wakati huo mpaka nchi zote zilivyokombolewa, ajenda kubwa ilikuwa ni siasa, ulinzi na usalama. Kwa hivyo baada ya Afrika ya Kusini kupata serikali ya kidemokrasia mwaka 96, nchi hizi 15 zilisema tuendelee kuwa na taasisi hii maalum ambayo kwa Kiingereza inaitwa The Organ on Politics, Defense and Security. Chombo hiki kinasimamiwa kwa wakati mmoja na nchi tatu, na wale wanaosimamia wanaunda chombo kinachoitwa Troika. Troika ni neno la Kigiriki ambalo linamaanisha utatu. Sasa hii Troika inasimamia masuala haya ndani ya SADC, na wasimamizi wa kitengo hiki wanafanya kazi hiyo kwa mzunguko wa mwaka mmoja. Safari hii sisi Tanzania imetufikia Kuwa mwenyekiti wa hiyo huo utatu ambao ndio unaosimamia hiki chombo cha ulinzi, siasa na usalama. Kwa pamoja wamemchagua rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa ndio mwenyekiti wa asasi hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja. Na kwa utaratibu wa mzunguko, Tanzania inachukua wenyekiti kutoka kwa Msumbiji ambao walikuwa wenyekiti kwa mwaka uliopita. Na katika kikao hiki ameteuliwa pia makamu wa mwenyekiti katika asasi hii ambayo itakuwa Angola. Kwa hivi kitengo hiki kitakuwa na wakuu wa nchi hizi tatu: Tanzania kama mwenyekiti, Angola kama ndio naibu, na Msumbiji itaendelea kuwa ni sehemu ya hiyo.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, Dr. Augustine Mahiga anasema Tanzania itaendelea kushirikiana kikamilifu na nchi wanachama wa jumuiya hiyo katika kuwaletea wananchi maendeleo endelevu katika ukanda wa SADC.
Katika kikao hii tumezungumzia masuala mazima ya mtengamano ya ushirikiano wetu katika hizi nchi 15. Mheshimiwa Makamu wa Rais alituwakilisha vizuri sana. Mkutano huu ulitanguliwa na wataalamu waliofika hapa kama wiki iliyopita, baadaye ukafuatiwa na makatibu wakuu ambao ndio walituandalia, alafu sisi mawaziri tukafuata, na Mheshimiwa Makamu wa Rais akaja. Katika mengi yaliyozungumzwa leo yameainishwa katika communique, pengine mngeweza kutazama, hayo ni mambo muhimu sana. Lakini kubwa ambalo lilizungumzwa na mwenyekiti anayeondoka ilikuwa ni lile la hali ngumu katika ukanda huu itokanayo na mazingira ya ukame ambayo nchi hizi zimekabiliwa, na umuhimu wa kutafuta mkakati mpya wa kushughulikia matatizo hayo. Pia kumeundwa na mfuko maalum wa maendeleo ambao nchi zetu hizi wanachama tutaweza kuutumia katika kuendeleza majukumu yetu ya kiuchumi. Na sekta kubwa na kauli mbiu ya mkutano huu ilikuwa kujipanga ili kujihamasisha na kutafuta mitaji ya uwekezaji katika sekta ya nishati. Sio tu kupata nishati, lakini iwe ni sehemu ya miundombinu muhimu katika umoja wetu ili kuweza kuweka msingi wa kuanzisha viwanda. Hiki ni kitu ambacho kwetu Tanzania tumekichangamkia sana. Rais wetu amesema Tanzania lazima ijengwe kwenye misingi ya viwanda, na mkakati tulionao katika SADC ni kutengeneza nishati na miundombinu ambayo itasaidia nchi zetu kupiga hatua katika kuanzisha viwanda. Hili ni jambo ambalo limezungumziwa kwa kirefu na litaendelea kuzungumziwa, na ilikuwa ndiyo kauli mbiu ya mkutano huu. Ningependa tu kutilia mkazo hili swala la viwanda. Mkuu wa United Nations Commission for Africa, Carlos Lopes, alikuja akahutubia kikao hiki, na kauli yake ilikuwa ni moja tu, jinsi ya kuzisaidia nchi za umoja huu kuelekea katika ujenzi wa viwanda. Kwetu Tanzania hili tumelichangamkia, na huku tunajipanga kama taifa, tumeona kwamba kuna mengi ambayo tunaweza kufaidika kutokana na umoja wetu ndani ya jumuiya hii. Ni vizuri pia nikasisitiza kwamba Tanzania tuna faida sasa hivi ni huu wanachama wetu ndani ya SADC, lakini pia wanachama wetu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, nako kuna fursa na nafasi ya pekee kabisa ya kusimamia hili swala la viwanda. Ndiyo maana sisi kama Tanzania tunaona umuhimu wa pekee kabisa kuendelea kuwa wanachama wa SADC na sambamba na hilo kuendelea kuwa wanachama ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Ili sio tu biashara na viwanda, lakini katika miundombinu ambayo zinaunganisha nchi zetu.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye alimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli katika mkutano huo wa 36 wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, ambapo Tanzania iliteuliwa kwa mwenyekiti wa asasi inayojulikana kama SADC Troika.
Katika Troika, mkutano tuliofanya kama wakuu wa nchi tatu, Tanzania, Afrika Kusini na Mozambiki, wakati wa kukabidhiana uwenyekiti, tumeona kwamba ni kweli kuna hizo shida mbili kubwa. Shida moja kubwa ni ya Lesotho ambayo bado tuna kazi kubwa ya kufanya wale waasi waliokimbilia nchi ya jirani Afrika Kusini warudi wakae kitako na wazungumze ili tupate amani ya kudumu pale Lesotho. Lakini pia kuna ishu ya DRC Congo kama alivyosema waziri wa mambo ya nje kwamba pale ndio pana kazi kabisa kabisa. Maana ukiangalia hali ya DRC inaelekea hawajui waanze na lipi. Kwa kweli wanahitaji msaada mkubwa ili watoke pale walipo. Lakini kwa kawaida unapochukua wenyekiti unatakiwa kuitisha mkutano baada ya mwaka kabla mkutano mkubwa wa SADC. Lakini kwa upande wa Troika yetu hii nadhani kutakuwa kuna mikutano mingi hapo katikati kwa kufuatia kesi hizo mbili kubwa. Mengine tuliyozungumza ni mambo ya ujumla ya ushirikiano katika nchi zetu, na kwamba kama SADC tunatakiwa kutoa ushirikiano wa kutosha, tunatakiwa kwenda na ule mwendo wa Pan-Africanism. Tatizo la mmoja ni tatizo letu sote, kwa hiyo wote tufanye kazi kwa pamoja kushughulika na matatizo yetu kuliko kutegemea watu nje ya ukanda wetu kuja kutusaidia kwenye matatizo yetu. Tuombe msaada pale itakapobidi. Lakini kubwa tulilolisisitiza kwa nguvu kabisa ni kujitegemea kiuchumi. Tuanze kuunda mfuko wetu kama alivyosema wa maendeleo, ambao tutaanza na dola za Kimarekani 120 milioni ambazo tutaanza kuchanga sisi wenyewe wanachama kabla kuomba nje kwa wenzetu.
Je, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anazungumziaje mkakati wa SADC wa kutafuta fedha ambazo zitaelekezwa katika uimarishaji wa miradi ya nishati ya umeme katika nchi wanachama wa SADC?
Lakini jengine ambalo mheshimiwa amelisema vizuri ni lile la mkakati maalum wa kutafuta fedha kwa ajili ya miradi ya nishati katika ukanda huu wa SADC. Lakini sio nishati peke yake, tumesema nishati hii itakapopatikana ilete maendeleo ya viwanda, lakini pia tuweze kuvuta maji kwenye maeneo ambako rasilimali ya maji ni mengi na kupeleka kule maeneo makavu. Kama mnavyoshuhudia kwamba mwaka huu ukanda huu wa SADC umeshuhudia ukame mkubwa sana. Kwa hiyo kuna haja ya kushirikiana katika kutumia rasilimali ya maji ili kufanya maisha yaende vizuri kote. Lakini kama tutafanikiwa kwenye hili swala la kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu ya nishati, basi nchi zetu zitafaidika sana. Naweza kwenda na ule mkakati wa viwanda kama alivyosema waziri, lakini pia ni kukuza ajira katika nchi zetu na kukuza chumi zetu. Mengine tuliyoyazungumza, tulizungumzia pia ujazaji wa nafasi mbalimbali katika taasisi za kimataifa, lakini pia taasisi yetu ya SADC, na kuna nchi kadhaa ziliomba kuungwa mkono katika nafasi mbalimbali walizoomba. Sasa kwa upande wetu Tanzania tumeomba nafasi mbili, lakini ya tatu tayari Mtanzania yuko pale na tumetoa taarifa kwamba sisi tumeshamruhusu aendelee kuchaguliwa kushika hiyo nafasi kama nitakavyoeleza. Lakini nafasi ya kwanza ambayo tumeomba ilikuwa ni kuendelea kuchaguliwa kwa mtu wetu Tanzania Profesa Chris Maina Peter katika nafasi ya Umoja wa Mataifa kwenye mahakama ya kimataifa kule. Ameendelea, anamaliza kipindi chake, tumeomba tena SADC watunge mkono katika kumchagua aendelee na nafasi hiyo. Lakini pia Tanzania tumeomba nafasi kwenye umoja wa posta duniani. Tuna mtu ambaye tutampeleka kukompiti huko na tumeomba wenzetu SADC watunge mkono itakapofika hapo. Watatu ni huyu katibu mtendaji wa jumuiya yenyewe ya SADC, Dr. Stergomena Tax, kwamba anamaliza muda wake mwakani, lakini kama Tanzania tuko tayari kumsupport aendelee tena kipindi cha pili kama katiba yetu au sheria zetu za SADC zinavyoruhusu, na tumeomba wenzetu watusupport kwenye hili.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan pia amepongeza nchi ya Swaziland kwa mkakati wake wa kuanzisha chuo kikuu cha sayansi ambacho kila nchi wanachama wa SADC itatoa wanafunzi 20 kila mmoja ambao watapata ufadhili wa masomo ya sayansi bure, na kusisitiza kuwa Tanzania inaunga mkono mkakati huo kwa sababu vijana wa Kitanzania nao watanufaika na ufadhili huo.
State and government and also representatives. This is a non-committal instrument, just a declaration of intent.
Mfalme wa Swaziland ameanzisha hicho chuo ambacho nia yake ni kwamba kianze masomo mwakani na kutoa nafasi 20 zenye malipo kamili kwa kila nchi ya SADC. Kwa upande wetu Tanzania tunaona ni ishara nzuri ya mfalme wa Swaziland kutaka ukanda wetu wa SADC tuwe na wanasayansi wetu, tuwe tunachanganya nguvu katika uvumbuzi au kuvumbua mambo. Lakini kama mnavyojua katika nchi zetu kwamba kila nchi ina uwezo wake wa uvumbuzi. Kwa kama tutaleta vijana wetu kwenye chuo na zile talents au vipaji vyetu tutavikusanya kwenye chuo kimoja kama ukanda, nadhani tunaweza kufika mbali kwenye hilo. Kwa Tanzania tumepokea kwa mikono miwili zawadi hiyo, na tutaanza na kama tulivyopewa scholarships, lakini nadhani mbele itabidi tugharamie wanafunzi wetu wenyewe. Lakini hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba kama hatua zilivyoanza kuchukuliwa nyumbani, kwamba kuongeza jitihada kwenye masomo ya sayansi, kwa sababu ni kupitia masomo ya sayansi ndio tunaweza tukapata vijana wa kuwaleta huku kwenye vyuo, lakini tayari tuwe tumewatayarisha kule. Lakini pia inatukumbusha kumalizia sasa yale maabara ambazo tumezijenga katika shule zetu lakini hazijamalizika. Tumalizie ili tuweze kutoa vijana kutoka kila upande wa Tanzania ambao watakuwa wana vipaji vya kisayansi.
Katika mkutano huu, wakuu wa nchi na serikali walitia saini hati mbalimbali za kisheria zilizofanyiwa maboresho, ikiwemo rasimu ya mkataba wa kuboresha itifaki ya SADC dhidi ya rushwa, maboresho ya itifaki ya ushirikiano wa siasa, ulinzi na usalama katika nchi za SADC, maboresho ya itifaki ya biashara na rasimu ya mkataba wa kuanzishwa na kuendeleza mfuko wa maendeleo wa SADC. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha makala hii kukufikia hapo ulipo, mimi ni Emmanuel Amasi.